Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kapokea zawadi. Hatari. Shemeji yetu kapokea nini? Aziz Ki ametoa zawadi kwa dada yetu, Happy Valentine Day. Chukua, na sisi tumesema wewe ni shemeji yetu, ndoa inakuja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepewa taarifa. Taarifa nimepata, takuwepo na mwaliko nishakula. Mtu kala chuma sita hapa, chuma sita. Ye mnasemaje?
Wanasema uwezo wa Djigui Diarra umepungua baada ya kuruhusu magoli kutoka na clean sheet.
Shida ni moja, wale wasiojua mpira hawaamini katika kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa nini usimpongeze mchezaji aliyefunga goli? Kwa sababu alipata chance akaitumia. Kwa nini usimpongeze? Haya, amefunga goli ngapi? Moja. Kwani Diarra nani asiruhusu goli? Kwani wakwao hawajaruhusu goli?
Si mlisema screen protector Djigui Diarra?
Djigui Diarra ni screen protector. Tukiwa tunasema hivyo haimaanishi kwamba hafungi jamani. Diarra ni golikipa bora. Na subirini mpaka kufikia mwisho wa msimu wa ligi ndio mtakuja kujaji. Ni nani golikipa bora? Kwa sasa hivi yeye kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kwa nini hamzungumzi kwamba Aziz Ki amefunga penalti mbili? Na huku mwanzo mlisema Aziz Ki amekosa penalti kwa sababu ya kuwa na mibeto, kwamba penalti zina wenyewe. Tunawaambia Dar es Salaam Young Africans mna utaratibu, mpiga penalti ni mpiga penalti, mfunga magoli ni mfunga magoli. Na tunaomba TFF na bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi, tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa. Tarehe 8 na Simba, tunamtaka Simba hapa. Hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja Gusa achia atakula nyingi Simba, nampiga goli 8 hapa hapa hapa, nampiga goli 8 na ubovu wake.
Gusa, achia,
Gusa achia, jiweke mwenyewe.
twende kwao. Achia.
Gusa achia, jiweke.
Twende kwao.
Wewe tulia kwanza wewe. Wewe tulia. Gusa achia, jiweke mwenyewe.
Muda huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umetaka ma status leo.
Sio status, sema profile. Yeye anacheza lini?
Tarehe 19.
Anacheza?
Tarehe 19.
Atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa
Shida zake hizo.
sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mtindo wetu tunaosema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi wamekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ndio nakwambia sasa. Watu wamekamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi sio wanahangaika. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga. Mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisha pabaya. Dar es Salaam Africans. Mtu kala chuma sita. Walishawahi kushinda sita? Walishawahi kupata goli sita? Hawajawahi kupata goli sita kiwanja hichi. Hawajawahi kupata goli sita katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi. Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy. Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pila lilivyopigwa. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana kilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora, kwa namna ambavyo walikuja, kwa namna ambavyo walijiandaa, wakijua Dar es Salaam Africans iko vipi? Huwezi kuwapongeza katika hilo? Wapongeze. Yes. Kwa hiyo timu ipo. Wewe ambaye unakata tamaa usikate tamaa.
Umesema JKT walikuwa bora, kwa hiyo KMC walikuwa dhaifu siku ya leo mpaka wamefunga goli 6.
Nakwambia hivi, katika uwanja huu kila atakayekuwa anakuja kikombe cha gusa achia, twende kwao watakinywa. Umeelewa? Huyo hapa KMC unataka kumfunga nani? KMC katoka kumfunga nani?
Singida Black Star.
Singida Black Star mdogo yule. Singida Black Star mdogo. Ndani yumo Soa. Soa Yanga yumo ndani mule. Wao wagopi? Wanamfunga, lakini wanakuja kukutana na baba lao, baba wa nchi hii. Wanachezea goli 6. Na tunawaambia hapa hapa tunataka kila anayekuja hapa hapa. Mechi yetu hapa hapa tuwanyonyoe.
Tuwanyonyoe Simba, tunawaambia acheni kuhangaika na Yanga, tunawajua wale wote mnaohangaika na sisi tunawajua. Ukigusa, ukiweka mguu na sisi tunaweka mguu. Wakina Mandala tunao, tunawajua. Mandala hawezi kuingia uwanjani hapa sasa hivi. Na tunawaambia, naomba nifikishe ujumbe huu wote, tunaomba mfikishe taarifa hizi. Jamani, sisi tupo katika kujenga amani ya shabiki. Tumelalamika, tumepiga kelele sana, shabiki analindwa, shabiki hapigwi. Kuna kitendo kimetokea juzi kwenye mechi ya Simba, shabiki wa Yanga ameondolewa na kina Mzaramo. Taarifa tunayo, na hii taarifa imeshafika mpaka kwa Kamanda Muliro. Taarifa ya shabiki wa Dar es Salaam Africans kuondolewa jukwani pale na wakina Mzaramo imeshafika. Shabiki analindwa, alitoa shilingi 10,000 yake akakata, akatoa kiingilio, akaingia. 10,000 ile ilikwenda wapi? Imekwenda kwenye mfuko wa Simba. We nani unataka kumuondoa shabiki kwa sababu tu amevaa jezi ya Dar es Salaam Africans? Tuache hilo, tunakuja na utaratibu mpya. Hatutamvumilia yoyote atakayefanya vitendo kama hivyo. Nchi ya amani, we nani unataka kutuharibia nchi yetu?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.